William, najua ulishangaa sana kuona Gachagua amekaribisha hapa kwetu Rift Valley. That is it. Na nilishawaambia watu wa Rift Valley kitambo tutoke kwa hii serikali ya William. Na mimi nataka sasa kuambia watu wa Kenya. Sisi wote watu wa Rift Valley tumejoin one term na William ameshangaa kabisa. Na sisi wacha niwaambie nyinyi wa Kenya. Unaona huyu William tumemkataa yeye kwa sababu anataka utoe ile mbegu umeweka hapo ya mahindi, ya sorghum, any saga nini, anataka yeye apee ule mtu mgonjwa anaitwa Bill Gates anunue Kenya Seed. Na huyo mtu akinunua Kenya Seed, hakuna mbegu utakubaliwa kutengeneza kwako. Itakuwa lazima ununue GMO. Na ukinunua GMO ukuje upande kwako, inakuja na magonjwa mengi sana. Inakuja yani ile magonjwa ya hiyo mimea ya GMO ikikuja kwako, lazima utaenda kununua dawa ya kunyunyizia hiyo mimea kutoka kwa kampuni yake ya huyu mtu anaitwa Bill Gates. So sasa hii Bill Gates ako Kenya, anataka kuangamiza Wakenya. Na vile anataka kuangamiza Wakenya, hatuwezi ngojea ifike hata 2027 kabla tutoe hii watu inaitwa GMO kwa hii nchi. William na Bill Gates wake waende nyumbani. Serikali yenye inakuja, acha niwaambie. Serikali inakuja. Hata kama itakuwa ya wanajeshi. Huyu mtu anaitwa Bill Gates ana kitu mzuri ya Kenya. Anataka kumaliza Africans. Be warned wa Kenya. Sisi tunasema hivi, tuachieni zile mbegu zetu zenye tulikuwa tunapanda kitambo, tuachieni GMO na William na Bill Gates wakwende kabisa. Unaona, Rift Valley tumesafisha. Rift Valley hatutaki tena makwekwe. William, wewe ni wetu, lakini wewe hausaidii kwenyu. Hata wewe kama ni wetu na usaidii, hauna faida kwetu, hakuna haja. William, Bill Gates, GMO, rudini, endeni kabisa. Hatuwataki kwa hii Kenya. Hata ile immunity umepewa, yani vitu mingi zina happen kwa hii nchi ya ugaidi ya kila kitu. So William, sisi kama Rift Valley tumeamua wewe uende nyumbani, hata ikiwezekana before 2027, because hatuwezi endelea hivi. One term. Wa Kenya, endeleeni kuambia watu. Nilifurahi sana vile watu wa Bomet wali embrace. Hao wajinga walishangaa sana. Walishangaa sana kuona ground ni moto. Kuona ground imebadilika. One time.
Wa Kenya, nimeona watu wa Kangemi wanafurahi sana. Watu wa Kangemi walikuwa wanafurahi, wanasema two term, two term. Walikuwa naambia Ruto hivi. Lakini wachani niwaibie siri nyinyi watu wa Kangemi. Unaona Ruto akienda mahali, my friend, hapo mahali iko kitu anataka. Na sikudanganyi, hamwendi miezi hizo tatu, utasikia mahali kumekuja kugongwa. Huko Kangemi. Huko Kangemi utasikia mahali kunakuja kugongwa. Sikudanganyi. Unasikia si alikuwa kanisa na ya JCM na huko kwa Kiengei juzi Ruiru. Sasa umesikia Ruiru wote hawa wako hapo. Hapo bypass Kihunguro wote wamepewa notice. Notice wote wahame hapo, my friend. Na nyinyi mnakuja tu kusema hawa watu wa Kangemi mnakuja kusema two term. Sisi ndio tunajua uchungu ya Ruto. Na sikudanganyi, hiyo speed Ruto ako nayo saa hii, kama hiyo speed ndio aliingiaga nayo kufanya maendeleo, kuna mtu angekuwa juu kama Ruto. Ile maendeleo, my friend, angekuwa amefanya juu yake ni nine stop. Kama hivyo sasa anabomolea watu vitu. Angefanya maendeleo tena videdri sana, hata hakuna president angekuwa amefanya kazi kama Ruto. Lakini sasa speed yake ni marathon ya kubomolea tu watu. Marathon kubomoa kubomoa. Sasa unasikia mpaka Gikomba wako na notice ya one week, my friend. Na Gikomba wakiguza Majengo mpaka itaguzwa, Muthurwa mpaka itaguzwa, Marikiti mpaka itaguzwa. My friend. Kwa hivyo nyinyi msikuje ati kufurahi. Ama nyinyi watu wa Muthurwa ama Nini wa Marikiti, muone ni kama mko na bahati. Next ni nyinyi. Next ni nyinyi. Kwa hivyo ukiona wakikomboa kibomoreo, ujue wewe sasa wewe ndio next. Sasa mnafaa mshikane mkono nyinyi wote. Ujue huyu ni ndugu yangu anabomolewa. Next ni mimi. Kwa hivyo hata nyinyi sasa watu wa Muthurwa, Kamkunji, wapi, nyinyi wote mnafaa sasa mkatane na hiyo mambo. Juu hii mambo sasa ni hatari, my friend. Eh? Hii mambo sasa, my friend, ni hatari. Juu huyu mtu hakuna mahali anaenda mambo inakuwa mzuri, kila mahali anaenda kunaharibika. Nimemwambia mambo hii kanisa ya JCM. Alienda hapo sasa unasikia amepeana notice yao wote sasa wanahama hapa. Na wamepewa wiki moja. Hmm? Unaona pande hii na huko Huruma aliendaga. Hmm? Roho yote ikafagiliwa manyumba. Na nyinyi mnakuja kusema hizi vitu ni za Wakikuyu. Hata Wakikuyu wengi wale wako na manyumba halali wanafurahi. Juu nyinyi mkibomolewa na mimi zile nyumba niko nazo napandisha bei. Nadhani mlionaga Naivasha ile maji ilikutaga watu kwa manyumba. Watu kukutwa na maji kwa nyumba, zile nyumba zilikuwa next, wote walipandisha bei mpaka watu wakashindwa kukomboa. Sasa msione ati yao kubomolewa hao watu wa kubomolewa peke yake ndio, hata nyinyi wakomboaji wa manyumba. Kama ulikuwa unalipa 5,000 unaambiwa 10,000, na kama utaki uende. Kama utaki kanyanga nje na mnaongezewa bei. Kwa hivyo msione tu hao watu wanabomolewa ndio wanaenda, hata nyinyi nakwambia mtaona shida. Nakwambia vile manyumba hizo zilibomolewa za Ruwe, vile huku watu wanalipa manyumba. Hebu sasa enda Huruma uliza nyumba. Enda uliza nyumba sasa usikie bei. Ya mabati unaambiwa 4,000. Eh? Kwa hivyo msikuja kufurahia ati ni hivi hii gava inafanya. Na tena wacheni niwaambie, unaona mkiona Ruto mahali, mkae macho sana. Hiyo ni siri nawaibia. Ukimuona tu mahali hivi, mkae macho na kuambia. Alienda Mukuru, mkasikia watu wamegongewa sijui manyumba wamegongewa kugongewa mpaka matiaga zilikuwa zinatupwa huko. Huh? Kwenda tu hivi ye kutoka tu. Huh? Manyumba za watu zikabomolewa. Matia gas zikatupwa kutupwa. Huh? Wakenya kaeni macho na Ruto. Mkisikia ameenda mahali, hiyo ni kitu nawachanua. Mkae macho. Kangemi wape miezi 3. Wape 3 months utasikia. Hiyo tutamu yao itakwisha. Niko huru. Iko watu nataka kuongelesha leo sana sana hawa watu wa broad based. Watu wa broad based. Hamjaipata gava. Sidhani mshapewa viti kubwa hivi. Kutoka tupee uhuru ile inatuma mjigambe hivi. Yaani mumejigamba kabisa. Eh? Ati hamtoki kwa serikali, tunaunga broad based mkono. Eh? Ndio tuletie mabarabara. Eh? Ndio sijui tujengewe ma stadium. Wacheni niwaambie. Mtu kama Nyayo alikuwaga na alikuwa dikteta. Na alijenga Kasarani na hiyo dikteta yake. Mtu kama Samia Suluhu amejenga port. Eh? Amejenga mabarabara za huko kwao. Hata Museveni amejenga mpaka stadium na huko kwao. Sasa msikuje kutuambiaga ati mpaka ukae kwa serikali ndio uleteo maendeleo kwa kwenyu. Maendeleo inakuja automatic. Juu ni ile ushuru mnatoaga. Ile kitu sisi tunasema hatutaki na hii serikali na nyinyi mnajipeleka hapo. Ile kitu sisi hatutaki, hata mabarabara eri ikae. Lakini unaona hiyo dictator inaiga vaya UDA. Hiyo ndio ile mambo sisi hatutaki. Eh? Mara mahospitali ndio hizo, mumeangamiza mahospitali kabisa, mumemaliza mahospitali, hakuna madawa. Eh? Mara mashule ndio hizo, watoto sasa hawaendi shule. Eh? Kila kitu yani mumemaliza. Mkisemaga hamtoki kwa serikali, eh? Hiyo ni dictator na katiba yetu ikubalishi hiyo mambo. Eh? Miradi ni haki yetu kufanyiwa. Hata sasa kwa Suluhu huko hakuna opposition. Na maendeleo bado inaendelea. Kwa hivyo sasa si mpaka mkae kwa serikali ndiye ati maendeleo ifanywe. Ile kitu sisi tunasema udikteta na kujipiga kifua, hiyo sisi ndiye hatutaki. Juu ukiangalia watu wote saa hii wanaongea vibaya sana. Kama ni opposition inafanya nini yao, mkutano, wacha wafanye wamalize waende. Wewe na yeye ukuje ufanye yako umalize uende. Lakini si kutuma vijana wakuje wafuruge mikutano na mnatupa matia gas. Hiyo ndio ile wananchi kwanza sasa wanachukia tena zaidi. Kila kitu yani wewe unajichukulia Sheria mkononi mwenyu. Sasa hii ndio hiyo Gikomba. Gikomba sasa hivi mmesikia mmeipea notice ya 7 days. Kweli mnataka hawa watu, mnataka hawa wananchi waende wapi? Githurai ndio hiyo mlimaliza kabisa. Huh? Wakenya mchungane sana na hii gava. Hii gava, my friend. Hii gava ni ya kumaliza. Hapo msiambie iko bottom up. Wale sasa wako bottom up ni hawa nini hawa? Hawa bunge unaona kina John Mbadi, kina Wanga, kina Wandayi, kina Joho, kina Junet. Hao ndio wako bottom up. Ninyi msijidanganye ati iko mahali mnaletewa bottom up. Wa Kenya, msidanganywe kabisa, msidanganywe. Bottom up hakuna. Bottom up ni kwa hao. Sasa unaona ule sasa anaunga Ruto mkono kwa hii serikali. Mbunge, minister, nini, hao ndio wako bottom up. Huyu anakaa tu mwaka unamuona na helicopter juu akitembea. Hmm? Wewe na yeye bottom up ni uende uweke soko pale Githurai, ikuje igongwe. Hiyo ndio bottom up yenu. Hmm? Wakenya, mjichunge na hii gava. Hii gava itamumaliza. Itamumaliza mkwishe kabisa. Mkisemaga hapa two term. Sisi tunajua ni one term. Na hiyo ndio tunataka, hiyo one term. Hata bendera ya one term sasa iko juu, ndio inapeperuka. 2027 kama unajua umepora kitu ya mtu, hiyo utarudisha. Hiyo utarudisha. Sasa hivi mnasikia mmekula mpaka ma State House huko. Mmenyakua maviwanja za State House kila mahali. Mpaka kwa Wilson Airport, sijui JKIA, mmekula viwanja zote mmemaliza. Lakini hizo hizo mtarudisha. Hiyo ni mali ya mwananchi. Hizo mpaka mtarudisha, liwe liwalo. Ha, ni kuru na ni one term.